Cha Kristo. Mirembe cha Roho. Mirembe bosi. Mirembe chubuyanzi. Shutuki mwoyo shichira nabola Luya nuli nandi mundu ora Luya mbo Luswahili. Shutuki mwoyo shichira lwawayigawa khabinjira muno luli khumupima tsata. Lakini nakasinjira mburanga isaya khachaka khubwa. Nitaongea hapa masaa mangapi? Manne. Manne. Hivi ni mwaka bora tutatoka hapa saa 1. Mirembe bosi. Khaba mundu munzu muno, natafuta mtu kwa hii kanisa. Kama huku umeketi naye karibu, mwambie aonekane haraka kabla sijafika huko, nimzungumzie jambo ama nimuulize jambo. Haleluya. Wale mmekasirika, haleluya. Wale mmechoka, haleluya. Wachawi, haleluya. Wezi, haleluya. Kila mtu hapo hapa amekuja kushuhudia harusi, ana furaha tena, hata mchawi pia, hata yule alisema hii harusi haitadumu. Sisi tumeungana hapa, lakini sisi tumefaulu. Kuna yule alisema hata hiyo siku haitafika kama angali hai, si imefika? Huyo mtu ameshindwa. Kama huyo mtu ameshindwa, harusi iko? Harusi iko ama haiko? Nilipita kwa kina msichana wakati alikuwa anajiandaa kuja kwa harusi, nikasikia mtu mwingine anasema hii bahati ingekuwa ya mtoto wangu. Imerukaje imeenda pande ile? Nemanya bandu kandi banetse mbale hano. Amen. Wakati nilipita kwa kina kijana na nikasikia akasema na yeye akachelewa kutisha. Kumbe hajui siku inaku. Ni siku ya leo. Shida ni kwamba kijana mwenyewe hajawahi smile tangu nimuone hapa. Wacha tuone smile yake kidogo hapa. Kumbe una smile hivi. Amen. Tumefanya makosa kidogo. Tumechelewa kuja hapa. Sipendangi kuanza kuzungumza na mic. Unamaanisha ni hatari nizungumze tu. Unaona time nimewaste. Amen. Ubukuli bwangu bunyishi sana kuitsa muno wenyewe yaba manyene mapema haraka haraka bazibi khala munzu mwa. Sasa muhandika kwa harusi manyene yenyu ni yeye. Mwache hiyo mchezo siku nyingine. Kapu siku ile utaoa usipeleke vitu namna hivi, peleka haraka haraka. Amen. Amen. Acha nione kama msichana pia atanismailia nione. Oh, kumbe ana smile. Maneno ambayo yanafanyika siku ya leo si mageni kwa dunia hii kwa mwanadamu. Yalikuweko. Lakini sasa swali ni kwamba iliendeshwa kwa hii style. Mungu ndiye anajua. Sasa mimi sijui, hata wewe hujui. Haleluya.
Haleluya.
Amen. Sasa Duncan ameamua kuchukua huyo msichana waende wakae naye. Nimeambiwa ni dakika 5. Niangalie sinisipita dakika 5. Amen. Duncan ameangalia dunia hii yote akaona msichana yule atakaa naye ni huyu. Si tumemunga mkono?
Yes.
Na tangu nisikie wanataka kuoa huyu msichana sijawahi sikia mtu akileta ndoto kwamba huyu msichana kwao ni wachawi. Sijawahi. Waacha waoane. Waacha wafanye nini? Hata wale wenye hawana roho wataanza kutabiri. Mimi sijui kama Duncan kwa mama na babake wanaombea mapepo ama majini. Wacha hawa waoane. Msichana ataletewa maneno ya ajabu sana. Huyo mtu ndio nilikuwa natafuta huko nyuma na sijampata. Asimame mapema kabla hawajaoana, kama ni kuachana wawacha. Duncan huyu msichana si anajua kwamba Duncan kwao ni mama na baba ni watumishi wa Mungu. Hilo ni ligeni kwake kweli. Sasa utakuja kumuongezea nini unaona ya maana? Achana nao. Washakupita. Amen. Sijui kwa kina msichana, lakini najua ni wacha Mungu. Sababu hii maneno yote kwenda hivi mpaka wakati kama huu, wengine kwa wachawi wangesema tunamaliza wakati nataka kwenda nyumbani. Lakini kutulia inamaanisha hata hao wanamjua Mungu na wanamtumikia Mungu. Ule mdeka ambao ulitekwa kwa boma siku ile walipeleka ng'ombe, kama Yesu alitekua, harusi itakuwa. Usiniulize ulijuaje mtego ilikuwa, mimi ndio nimesema. Usiniulize mimi. Enda uliza Mungu. Haleluya.
Nilipeleka ng'ombe hata ilikuwa. Niulize kivipi? Ulienda huko kivipi? Niulize. Sema kivipi? Kiroho. Sasa hii ndoa tukitaka idumu, wacha tukasukume maombi ya roho, ya roho. Ni wangapi wanapenda roho? Na ni wangapi wanamwabudu roho? Huyu ni roho haki na ukweli. Wakati uliombea hii harusi, roho alikuonyesha nini? Inua mkono niambie. Sema zero. Uliona hewa. Uliona hewa? Ikome hivyo. Usiwahi letako ndoto kwa msichana kwamba unajua kwetu ili ulienda kwa harusi, nilikuja nikapata ndoto kwamba ujua mkono wa kushoto huu ukitembelea usitembeleange huko sana. Wachana na hiyo mchezo.
Nitasoma. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Sikilia hapo. Wewe kusema kuacha mama na baba hawezi utoka hapo uisa papa mission uende uishi kwa maduka huko. Msichana hivyo. Amen. Kwa njia nyingine umekomaa sasa, eh? Sasa uanze kujipanga kuwa na familia. Sasa mpaka unaenda kutongoza. Yule mtakaa naye kama bibi yako, kama mwanamke wako, ama kama bwana wa mwanao. Hivyo ndivyo Duncan alifanya. Duncan, swali ni kwamba wakati wewe ambao uliza mgano lokuranga, unaweza kumbuka neno la kwanza lenye ulimzungumzia?
Yes.
Anaitikia yes. Wakati Duncan alikuita mkaanza kuzungumza na yeye, wakati uliangalia nyuma, kuna mtu yote ulimuona huko? Hapa walikuwa wangapi? Wawili. Tosha. Itakuwa ndoa. Wakiongeza mtu wa pili wa tatu haitakuwa ndoa. Malizia.
Ataambatana na mke, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si mwili, si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Huyo mtu asijaribu kukuja kutenganisha chenye kinataka kuunganishwa. Na wenye kutenganisha ni wale nilianza kuzungumza nikatafuta hapa sikumpata. Amejificha kabisa. Lakini hapa hapa ndani. Amen. Wewe kama ulikuwa na kijana mwenye ulitaka huyu msichana aoleke na yeye, si ungetangulia? Kwa nini ulizubaa? Duncan akachukua. Koma kabisa.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi.
Tutakuwa na heshima nyinyi wote wawili. Vile mlikuwa na heshima mkaanza kuongea barabara huko, mkaongea, mwingine akakata matawi akarusha mbele, mwingine akaanza kuchora kwa nini, kwa ardhi yote. Kuna heshima ilikuweko. Mpaka mmoja wakati alikuwa anaongea kwa mwingine alipea attention, anamsikiza. Ndio, nimesikia. Kama uongo ulipitia ndani, huyu ni kama mtalii. Itafika wakati atarudi kwao sababu alienda kutalii. Hii si ndoa ya kutalii. Anatoka kwao anaenda kwingine akae huko. Ndoa za kutalii ni nyingi. Hata tukitafuta hapa ndani ziko nyingi sana. Mnadanganyana hapa, mnakuja kuweka ring kwa mkono hapa, alafu unafunga virago mtu mzima tunaenda kweli. Si ametoka kwao? Unaruhusa tena rudi kwao? Kurudi kwao ni kwenda kwa salamia na kupeleka sukari. Sawa sawa? Alafu tupate tena mama Duncan ameanza kuchokoza msichana kwa maneno mengine ya ajabu. Amesahau kwamba naye ana wasichana size hii. Si ni mtoto yule anataka amfunze? Hatutaogopa kusema kwa sababu ni mtumishi. Mtumishi wanafunza maneno mazuri. Na maneno mazuri tunasema msichana akiwa hapa asifedhaike roho yake. Wasimdanganye kwamba huyo mama ni mkali, mkali kwenda wapi? Mondalo kushimala kuno kali mulukwe. Ndio bali mulango wa sisi bwana watalabaira. Ati makuzi talabaira. Lazima ukuwe mkali kwa boma lako. Mpaka ndio imefanya wazazi wa msichana kuwa wakali, wazazi wa msichana kuwa wakali. Msichana akasimama akaanza kukua, akaanza sasa ya kuoleka ndio ameoleka. Hangekuwa wakali angezaa watoto 16 kwa nyumba. Nani angemuona watoto 16? Ah, siniangalie macho mbaya wewe. Amen. Napongeza huyu kijana sana sababu nilimjua akiwa size ndogo sana. Akiwa kama huyu. Ah, usijifiche, ni wewe tu. Kuja, kuja hapa. Kuja tu. Kuja.
Kuja baba. Wazazi wanapenda baba, badala ya kuita tu mtoto jina baba. Nilijua Duncan akiwa saizi hii. Sasa wewe unafikiri na miaka 10 mimi? Wewe na wewe, mimi na wewe, nani anajua Duncan sana? Wewe umemjua kimwili na mimi nilimjua kimwili na roho. Sasa nataka kuongea hiyo, alafu nitakuwa nimemaliza. Asante. Barikiwe sana. Amen. Kwa watoto wale nimejaribu kuangalia, Duncan amefunja rekodi kadhaa. Sema ya nini?
Ya nini?
Ya kutulia. Hebu sema digital life.
Digital life.
Mwaiona huko nje?
Ndio.
Mulola khulunoro yairuruma nurukhana khunjira. Khandu khacha khutuisa khali miaka 15 khamanyikhala musatsa. Alafu wanakuja kusimama hapa ati wanataka kuunganishwa. Siku mbili msichana amerudi kwao. Amen. Huu nimepaa maksio yote. Sasa I'm sure ndoa yake itakuwa sawa sawa sawa. Amen.
Wazinzi Mungu atawahukumu adhabu.
Sasa hii ndoa tukijua mmoja ni mzinzi, wajua kwamba kuna hukumu nyuma ya adhabu inakuja ya
Uzinzi.
Sasa msichana wakifika kule waanze kuwa mzinzi na kijana ukaanza kuwa mzinzi, shauri yenu. Nitasema niliwahubiria. Malizana tu nao. Amen.
Amen.
Yesu itomi.
Amen.
Mirembe bosi. Heshima ibe munzu mwenyu. Ibo yinziranga mukhana yanyala khuyinzira kenako nake. Amen. Wenya wanina naye watsia umenyanga, wenya walekhana, wenya khubola uleshere kenako nako. Shichira shiwitsia khukhola indoa. Amen. Si alikuja kuoa. Aoe alafu awache hapa aende Nairobi. Itakuwa ndoa sawa sawa? Na wewe Nairobi kuna wale ambao hujawahi waona, ukifika kule chini. Sichokesi wewe, mimi naongea na hao. Kama umechoka enda nje. Mimi naongea. Hapana sema unanichokesha, nakuchokesha wewe. Naongea kwa hao. Amen. Hakuna haja ya pastor kudanganya danganya na kubembeleza na maneno yaanze kutokea, waanze kusema waliounganisha. Endeni mkalishe. Wajue mapema. Ndoa ni mlima. Ndoa ni kuteleza na kuanguka. Ukianguka usibaki pale. Amuka enda mbele. Mama mukhana niye abe lutoro. Sasa lutoro mukalushe na lwingo mutsi mubeshi. Wali lutoro yote. And I'm sure msichana ni mchapakazi because kuna siku nilipita akiwa shambani lakini hakuniona. Anachapa kazi mpaka saa 9. Kama anadanganya mzazi wake, si asimame anikataze. Mama, wapi mtu kutoka kwa huyu? Ni wewe. Huyu maneno nasema ni wewe?
Ah, huyu.
Sasa atushana acha ache bukara. Mama mtumishi, umanya wabola hambo bora khwabora khumwana mukhana oyo shishene shahurira shiatsia nakwalikala shikhaya. Khumukhunga ta. Takuja kumuongelesha. Tulisema kwani mchapaka? Alafu anapenda wazazi wa? Watu wakishaoana wengine wanakuanga mamburugenge. Hataki mzazi ta. Mzazi sasa ni adui. Alafu tuna bibi rungine naro nurukora. Akishaoleka anafanya bidii mpaka anatenganisha ile boma kabisa. Utasimama kidogo, hakuna fine hapa. Simama nifanye kitu hapa. Wewe Duncan, ni wewe, mimi najua wewe. So, simama, fanya nini juu? Wewe sasa simama tu. Sasa nikifanya bibi, nimekuja. Ndio sawa sawa. Nitafanya bidii mpaka nikuje, nishikane na Duncan, alafu Mungu enda pale ulikuwa unakaa. Enda, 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 enda. Tumewacha wazazi na familia kando. Wamejitenga wenyewe. Zile ni baraka. Zile ni baraka. Na khandi basatsa bandi ni bokhu. Akishaoa, hata anaweza ambiwa akae kama ng'ombe, bibi akae kwa mgongo aende. Unafanya, simama nikujibu. Wakati bandi mumatala kuno ni hatari kwa usalama, khandi nabatenganisha zinzu, maboma kanga bandi. Ulikataa ng'a, ng'a ya wapi hiyo? Mabibi ndio wanabomoa maboma za watu. Wanabeba vya kwao vyote wanakuja navyo hapa. Wata make sure lile boma wameipasua. Amesahau yeye alinyonya mamake, huyu akanyonya mama yake, huyu alinyonya titi tofauti, titi tofauti, lakini Mungu amewaleta pamoja wakae salama. Salama. Sasa analeta mpaka katikati. Huyu hawezi salamia ndugu yake. Ulikaa huko kwa nini? Uliwaste time mingi sana huko. Sasa huyu si anajua huyu Duncan ni bwana yake. Dakika 5 zimeisha, nimeshukuru. Sasa Duncan ni bwana yake. Sasa itakuwaje tena aanze kuwasema, "Urule, urule"? Mama Duncan atakuwa bibi tena wa pili? Ere wajua kuyonjele sana. Bibi.
Anaweza weka tena mama Duncan akuwe bibi yake? Haiko kwa maboma hizi. Haziko. Wikhale wa mama wonu ukhola shina mpaka bisebino? Mukholerenje shina? Wewe unafikiri wanafanya nini? Ulifikiri wanafanya nini? Siogopi kusema mimi nimeokoka. Nitasema na niende kukaa.